Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Afiche, asiwapeleke mahakamani. Kwa sababu tukio limetokea mwezi wa 10. IGP amepata tarehe 17 mwezi wa kwanza, ndio upelelezi wa nguvu unaanza kufanyika. Sasa unafikiri kama mtu amefanya yale mauaji mpaka kwenda kuonyesha mwili alitupa wapi ni kazi ndogo? Alafu ujue tunadili na watu ambao ni police officer. Hivyo nafikiri mtu wa kawaida tu angeenda tume angeweza kudili chochote? Kwa hiyo ukiona mpaka polisi amekwenda mwezi wa 10 kapata mwili hapa, kapata wote hapa, ningetegemea watu wanasema polisi sasa haina mchezo na mtu. Lakini sasa maswali yanakuja, kwa nini? Kwa hiyo hizo ndio sasa, kama huwezi kuamini chombo chako hicho, kwa sababu kama huwezi kuona kazi walioifanya mpaka mwili wameweza kugundua mwili nani wamefanya, sio kazi rahisi. Unajua tatizo letu ni kwamba watu wengine kila mtu anajifanya ni mpelelezi. Kama nimefanya brother tukio la namna ile mpaka nikupeleke, sio kazi rahisi. Umeelewa ndugu yangu? Sio kazi rahisi. Na kesi bila unakwambia bila postmortem, bila ripoti kujua kwamba mtu kweli amekufa, huwezi. Kwa kweli tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa nchi yetu, mali na watu wetu. Lakini kama unavyojua jeshi la polisi linasimamia sheria na kuna baadhi wanavunja sheria. Sasa huwezi watu wakapenda hilo jeshi la polisi. Hilo ni la kwanza. Lakini pia story ya polisi ikitoka kwenye gazeti ni biashara.
Unajuaje kama ni biashara basi?
Sasa bwana, niko jeshini bwana mdogo miaka 30, na kwa sababu ukiandika habari nyingine ya maendeleo si ya tumbaku, nani ataenda?
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.